Ziko za aina kuu mbili, wosia wa maandishi na wosia wa matamko, na zote zina namna yake ya kuzichukua kisheria, lakini tunasisitiza zaidi ile wa maandishi kwa sababu unakuwa unadumu na unaishi kwa muda mrefu.
Mm. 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 Unaishi.
Kwa hiyo
Unaweza ukatuelezea kidogo wa matamshi kabla hatujaendelea hapa, kwa sababu huwa kuna changamoto sana, yaani wengi wanaweza kusema bana alisema na sijui lakini tunataka kufahamu ufafanuzi huu wa matamshi uko vipi, taratibu zake iko vipi, afu tuendelee na
Hamjarekodi.
wa matamshi ni pale ambapo yule mwenye mali anatamka mbele ya watu ambao ni mashahidi, lakini sio wanufaika wa ile mirathi, kwamba anataka jinsi gani mgawanyo wa zile mali zake utafanyika na kipi kitakwenda kwa nani na kipi kitafanywa vipi baada ya yeye kuwa anafariki.
Kuondoka.
Kwa hiyo lazima kuwe na mashahidi ambao watashuhudia siku hiyo ambapo ile watakuwepo ile kauli wakati inatolewa, na baada ya hapo wataweza kusema siku ile ya kuvunja matanga kwamba tulikuwa
Alisema
na yule marehemu na siku hiyo alitamka 1, 2, 3.
mwenye mali sasa.
Kwa hiyo ni swala ambalo ni linakuwa hivyo, lakini tukisisitiza zaidi ule wa maandishi ni kwa sababu tayari unakuwa una evidences ambazo zitakuwa presented. Watu hawatakuja kusema inawezekana fulani na fulani na fulani walipangwa wakaja kuleta hivyo.
Amepangwa.
Kwa hiyo ule maandishi unasisitizwa zaidi kwa sababu tayari unakuwa na evidence, yule mwenye mali ataweza kusaini na kutia dole gumba, ambavyo ni vitu ambavyo vinaweza vikathibitishwa vizuri kuweza kutoa ule ushahidi. Lakini
Bwana Josephat, tunarudi baada ya muda.